Wizara ya Michezo na mashirikisho yanafaa kukumbatia shule zinazotia fora katika michezo mbalimbali ili kujenga akademia na kukuza vipaji humu nchini. Mwanaspoti wetu Yoshua Makori anaangazia baadhi ya shule ambazo zinatamba katika michezo tofauti tofauti kwenye makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti.
Shule ya St. Luke's Kimilili ya magharibi mwa Kenya imekuwa kwenye ubora wake katika handiboli kwa muda sasa.
Siri ni mazoezi, na saa zingine tunasema kuna ile cradleland pali mchezo imesaliwa, na zoezi wanafanya hao vijana wa saa 10 washaamka, washapanda mlima Elgon. Kwa hivyo si eti ni kitu wamekuja kucheza hapa, na tumewaingisha kwa handball league, anacheza national league, so sometimes they play against men. Kwa hivyo hiyo inawasaidia.
Mwalimu mkuu wa St. Luke's Innocent Siro anahoji kuwa wakati umewadia kwa serikali kujenga akademia katika shule ambazo hutoa wachezaji bora.
The government, the associations, handball federations, they need to create talent centers in those schools because hata vijana wote wanacheza league, wanacheza kila pahali wametoka mashule, and you can see the level of discipline. So if we are built tutengenezewe talent centers, then we can go far as a country, because now we feel pain. We have developed these talents from school, and then they get into, after next year, have about 3-4 boys. Once they come out, nobody remembers them. Then we kill a talent.
Kuhusu mpira wa kikapu, mabingwa wa taifa Leza Hill wa Bonde la Ufa na washindi wa fedha Dr. Aggrey wa Pwani wamekuwa katika mstari wa mbele kukuza talanta. Aliyekuwa nahodha Morans Eric Mtoro alisomea Leza kabla ya kurejea kuhudumu kama kocha mkuu. Na katika raga ya wachezaji 15 kila upande, shule ya Vihiga ya Magharibi ilitoa taji la taifa kwa mara ya kwanza katika historia mwaka huu.
Tumeweza kuwin ile ya saba kila upande huko East Africa, Uganda, na pia hii tunashukuru kuwa tumeweza kuiwin. Tunanuia kuwa pia ile ya East Africa tukue wenye kuichukua.
Wizara ya michezo utaiambia nini? Labda siku moja wakuje pale waseme Vihiga tuweke akademia ya raga.
Yeah, itakuwa muhimu sana, na pia watusaidie hizo facilities kama uwanja, kwa sababu Vihiga pale tunatumia uwanja mmoja na wanasoka.
Katika kabumbu, St Anton's Kitale wa Bonde la Ufa wamekuwa tegemeo kwa Kenya, na hapa ndipo aliposomea nyota wa Rising Stars na ushiriki kombe la taifa bingwa barani Afrika nchini Misri, Aldrine Kibet. Kwa kina dada, Nyakach ya Nyanza imekuwa bora kwa muda sawa na Archbishop Njenga ya Kakamega alikosomea Marion Serenge ambaye aliongoza Junior Starlets kuipeperusha bendera ya Kenya katika dimba la dunia huko Jamhuri ya Dominika mwaka jana. Nikidunda dunda nyugani, niite mwanaspoti Yoshua Makori.